Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tumeyapokea, tunakwenda kukaa na kuyachakata, kuyafanyia kazi kwa karibu zaidi, ili ile adhima ya wazazi kwa watoto wao itimie. Tunasema haya bayana tukiwa tunazungumza mbele ya viongozi wa serikali ngazi ya kata, ikiwa na maana afisa elimu wa kata pamoja na afisa wetu huyu wa mtendaji wa kata. Yote haya tunayoyachukua tunaenda kushirikiana na jumuiya ya wazazi ngazi ya kata. Yote haya tunayoyachukua tunaenda kushirikiana na kamati ya utekelezaji ngazi ya matawi. Sisi ndio tutakaa, tutaangalia nini kifanyike na nini tuishauri serikali. Na bahati nzuri mimi naingia kwenye vikao vya juu, ikiwa na maana kwamba halmashauri kuu na sekretarieti ya chama, kwa kumshauri katibu wangu wa CCM wa wilaya kwenda kumshauri sasa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya chini ya DC pamoja na wabunge, tutashauriana. Lakini kubwa, sisi watendaji tuna mambo ya kiutendaji zaidi. Tunaandika taarifa zetu kwa njia ya siri kwenda makao makuu, ili Mama Samia ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan ayaone kwenye faili na kuweza kuyachokoza na kuyachokonoa ngazi za wilaya na mkoa, kujua kwamba shule ya Lumumba ya msingi mchakato wake unaendeleaje baada ya kupata taarifa hizi. CCM oye! Mimi nadhani tunaelewana eh? Kwa maana hiyo kipekee sasa niendelee kukushukuru mwenyekiti wa kamati ya shule uliobeba dhamana ya wazazi ngazi hii kwenye shule ya msingi Lumumba, lakini nikushauri uendelee kuitisha kwa kasi zaidi vikao vya wazazi. Wazazi wanahitajika kupata semina kubwa. Unapoitisha kikao kama hicho cha wazazi, maana yake afisa elimu anatakiwa awepo, lakini afisa mtendaji wa kata naye anatakiwa awepo, kwa sababu wao ndio wanaishi na taswira nzima ya jamii huko mitaani. CCM oye! Na wao ndio wanajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo katika kuitisha kikao hicho ndio utawapa fursa viongozi wetu waweze kufanya nini? Kubusti wazazi waweze kupata elimu ya kutosha. CCM oye! Lakini pia sisi viongozi tuliokuwa katika kikao hiki tuwe ni kioo cha jamii. Haya yote tuliyoyaeleza hapa isiwe ni sehemu ya sisi kukiuka maadili ya taifa letu, ikiwa na maana kwamba ubakaji, ubakwaji, ushoga, hivi vitu vyote ni vya kuvizungumza kama jumuiya ya wazazi. Ilete taswira kwamba tulikaa wenyewe kusisitiza maelekezo yaliyotolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya masuala ya kupinga ushoga katika nchi yetu. CCM oye! Kwa maana hiyo kipekee niwaombe sana walimu pia muwasisitizie katika swala la maadili kwa watoto wetu.
Kwa majina naitwa Sadiki Runza Mbwana, ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule ya msingi Lumumba iliyopo wilaya Ilala. Hali ya madarasa, kwa sababu shule ni ya floor moja, kwa hiyo madarasa ya juu nao huvuja kwa sababu shule ni ya kitambo sana, miundombinu yake imekuwa chakavu, kwa hiyo bati limechakaa sana, na vile vile madirisha huingiza maji ndani kwa mvua zile za upepo. Kwa hiyo tunaomba msaada kwenye jambo hili, maana linakwaza sana, linavaanisha vifaa. Mfano ikinyesha siku za weekend, shule ikiwa walimu hawapo au hawapo, basi tutakuja kukuta ndani vitu vyote vimeroa. Tu kwa serikali na wadau wengine, maana shule yetu iko eneo zuri, kuna wadau wengi. Kwa hiyo tunatoa wito watusaidie kwenye jambo hili, maana shule ni yetu, shule ni ya wote, watoto ni wetu kwa ujumla. Tusaidie kwenye changamoto, haswa changamoto mbili hizi. Hii ya maji taka ni inahusisha taasisi ya DAWASCO, maji safi na maji taka. Lakini hili la bati, kuondoa bati au kukarabati madirisha, hata wadau wengine wa kusaidia mbali ya serikali, hata wadau wengine tuomba jitokeze kusaidia kwenye changamoto hii.
Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Patrick Helman, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lumumba.
Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, daktari wetu na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatusaidia walimu, lakini pia pamoja na kuboresha miundombinu ya shule. Tunaona ni kwa jinsi gani ambavyo shule nyingi zinajengwa kwa kasi ya ajabu. Lakini pia kwenye swala la madaraja, toka ameingia kwa kipindi chake cha miaka miwili amekuwa akijitahidi kutupandisha walimu mara kwa mara, na hata mwaka huu pia tuna imani kwamba atatupandisha. Kwenye labda nizungumzie kitaaluma kwenye shule yangu. Mwaka 2021 ndipo nilianza kuwa mkuu wa shule katika shule ya msingi Lumumba. Wakati nafika hapa shule ilikuwa ina wastani wa 190. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefika tukawa tunaweza kubadilisha ufaulu kutoka 190 mpaka 223, wastani ambao tunakwenda nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo tunakabiliana nao kama uongozi wa shule ambazo tunaamini kwamba serikali kama itatusaidia tutaweza kufanya zaidi ya hapo. Changamoto mojawapo ni kuhusiana na uvujaji wa madarasa. Kwa kweli hapa sisi watu tunamuomba Mungu mvua isinyeshe. Mvua ikinyesha watu tunatamani sisi tufanye nini? Yaani madarasa yote ya juu, kwa maana darasa la 7, darasa la 5, la 6, ofisi ya walimu na ofisi yangu zinavuja sana, zinavuja. Tunashukuru ofisi ya mbunge, naibu spika Mheshimiwa Azam Zungu ametusaidia kiasi cha milioni 10 kupitia mfuko wa jimbo, pesa ambayo inakwenda kupunguza changamoto. Kwa mfano hivi tunaposema pia walimu hawana viti na jengo pia ni chakavu. Kwa hiyo tunafikiri kwa hicho kidogo alichotusaidia Mheshimiwa mbunge tunaweza tukajaribu jaribu, japokuwa tatizo kubwa ni floor, sakafu yote haifai, pamoja na paa yote haifai hata kidogo, inatakiwa yote ifumuliwe. Na hata juzi mvua ilivyonyesha juzi juzi, singboard ilidondoka. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni weekend kidogo ilisaidia. Sasa kama ingekuwa ni siku ya masomo ingeleta kwa athari ya wanafunzi. Kwa hiyo niombe serikali yangu na viongozi wangu watusaidie kutatua changamoto iliyopo.
Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.